Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Karibu.
Asante. Tunaye yupo?
Tunaye?
Eh.
Hata yupo.
Nilituma nije kumgea mzigo.
Mzigo?
Ndio.
Mzigo gani tena?
Aliniambia nimgee Tunaye, simgee mtu.
Haina shida mdogo wangu, wewe nipe tu. Haya, asante, karibu.
Haya, mimi naenda.
Haya. Barua. Tunaye?
Unamtengea ngumi nani? Wewe nisikilize. Nishakwambia. Huko sitaki kelele. Afu mtaa unajua masikele yake. Sasa piga kelele tukuzike naye. Na kuonya tena. Huko tunapoelekea sitaki kelele. Funga mdomo wako. Sawa?
Mimi nimeuliza tu alokufa wa kike wa kiume. Munde. Au ndo wanakulia huko tunaenda msibani? Munde! We Munde!
Mama. Majo. Wewe tena usijua kupumzisha mwili mama yangu. Muda wote ni eka eka. At least basi wewe unapumzika jamani.
Una shida gani?
Haya. Nimeshamaliza kupika, nimekuja kukuta tena tukale chakula tayari.
Basi mfuate kaka yako kule.
Hivi Tunaye? Unaniona mimi mpumbavu sana eh?
Kwani una nini dada?
Aha, kuna nini? Shika pumbavu wako. Umestuka nini? Uchokistuka hapo kitu gani? Kumbe ndio ujinga wako unaufanyaga kila siku.
Ah, dada huyu baba amekuwa na tabia za kijinga jinga, kila siku ananifuatiliaga na nishai kumkataa.
Kumbe. Safi sana. Nimeipenda hiyo. Sasa endelea tabia yako unayoifanya. Yataka kukukuta, mimi usinishirikishe.
Mimi nimfuate huyo mtu wako? Sifanyi kazi. Nilimwambia hapa kabla hajaondoka, mimi napika, subiria tule kabisa ndio uondoke. Yeye tena akajifanya ndio msafi sana, sijui anajua sana kuoga, akaondoka. Mama, siendi. Kiufupi ni kwamba siendi.
Sasa nikwambie, mimi siwezi kula chakula pasipo yeye. Andaa chakula pale, mimi naenda kumfuata kaka yako.
Mama na upendo wa agape huyu jamani. Hey, sio kama mapenzi haya. Haya, nendaga. Haya, nampenda penda mtu nyuma muokota huku.
Mama, nimekuja, kuna jambo nataka tuzungumze.
Jambo gani hilo Salome?
Mdogo wangu amegundua kwamba mimi ni mchawi, na anavyodai yeye kwamba amenishuhudia kwenye shughuli zangu za kichawi kwa macho yake.
Sasa umefanya uamuzi gani baada ya hilo kujua?
Mwasi, nilikwambia ile noti usimpe mtu yoyote yule. Kwa nini umeitoa ile noti?
Sasa unadhani mimi ningefanyaje? Yali ya kuwa nyumbani hakuna chochote kile, na hujaniambia ile noti kazi yake nini? Nyumbani hakuna pesa, hakuna chakula, unadhani ningefanyaje? Na ndio maana nimeamua kuitoa ile noti ili mradi wakanunue mahitaji ili tupate kula. Yaani tufe na njaa wakati noti ipo mfukoni. Mimi nafanyaje? Wewe mwenyewe ungeweza.
Unajua ulipotoa ile noti umesababisha madhara gani? Unasababisha maadui wajue ulipo.
Kwa hiyo unanipiga kibao. Unahisi kama mimi sikuwezi? Oya, sikiliza kitu kimoja, hata kama mtoto mdogo unakuja na kutokea, lakini nakuweza vile vile. Haiwezekani ukanipiga kibao. Kwanza hujaniambia noti kazi yake nini, au hujanielekeza nini nifanye, inanipa faida gani, kazi yake nini, au niambie. Mimi nikae tu hivi hivi inakuwaje sasa?
We Mwasi,
Nilifikishia taarifa hizi mkuu, na nikamwambia kama inawezekana tumtoe kafara ili asije akaharibu mpango wetu.
Hilo pia ni jambo zuri ulilolichukua, maana litatuongezea nguvu katika jambo letu. Na pia naona umekuwa na umekuwa jasiri sana kwenye kazi yetu.
Haya mama, mimi naenda, nilikuja kwa ajili ya kukufikishia taarifa hizi tu.
Haya, na mimi nashukuru pia. Karibu sana.
Haya, asante.
Haya, wasalimie nyumbani.
Haya.
Haya.
umekutwa na nini wewe? Eh? Mbona unapiga kelele nyingi? Yaani hueleweki. Umekutwa na nini? Hebu niambie.
Kwanza mama, umeona chochote hapa?
Ndiyo.
Na umefika muda tu.
Ndiyo, nimekuja muda mrefu.
Umeona nini mamangu?
Nimekuona wewe unaongea kwa paniki, ukiwa na hasira, alafu macho yako umeyaelekeza mbele. Lakini kila nikitazama macho yangu ili nione nani unayeongea naye, sijaona mtu yeyote. Hivi unaweza ukaniambia umepatwa na nini?
Kwa unataka kuniambia mama, hujaona chochote kile?
Nilichokiona mimi ni wewe unapobwabwaja maneno pasipokuwa na mtu yeyote. Ndicho kinachonishangaza mimi.
Sawa mama. Ni kweli. Hapa nilikopo naongea peke yangu tu. Kwa sababu mama, mimi ni msanii, huwa nilipotoka huko nafanya mazoezi ya sanaa na nina kikundi changu cha sanaa. Kwa hiyo hapa baada ya kumaliza kufuafua, kuna sini nilikopo naicheza hapa, najitahidi kuifanyia fanyia mazoezi kidogo.
Sasa kwa nini hukuniambia hayo mazoezi uyafanyie nyumbani? Hivi kwa mfano mwanangu anapita mtu hapa afu anakukuta kwenye hali hiyo, anakuchukuliaje?
Basi mama, samani kwa hilo. Sikujua kama na wewe unaweza ukapenda talenti yangu.
Hapana mwanangu, mimi nilishakwambia uwe huru kwangu, chochote unachokihitaji niambie, mimi mama yako naweza kukutimizia. Umenielewa?
Kuliko kufanya mambo kama haya huku. Watu wanaweza kukuona wewe chizi, na wakati una akili zako timamu. Mimi mama yako nipo na nilishakwambia nitakusaidia kwa lolote lile. Umenielewa Mwasi?
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Basi sawa mwanangu, nimekuja kukufuata hapa, chakula tayari.
Sawa mama, basi ngoja nisuze tu nguo hizi ili tuweze kuongozana wote.
Haya, suza haraka tuondoke.
Sawa mama.
Kama ningeweza kuzirudisha siku nyuma, au japo ningeweza kuirudisha.
Samaila.
Abe baba.
Samaila, nimekuita hapa mwanangu. Na jambo nataka nikueleze. Sasa hivi tupo katika wakati mgumu sana wa kiuchumi. Hatuna hela hata kidogo. Sasa nina wazo limenijia. Sisi tuna uwezo wa kupata pesa muda wote na wakati wote kama tuna nia. Kuna mtego nataka tukautege njia ya panda. Atakayonasa yoyote yule umlete hapa. Pesa zake ndio itakuwa mali yetu.
Mtego gani huo baba?
Chukua hii dawa kaimwage njia ya panda.
Nimekuelewa baba.
Sawa. Hakikisha hii dawa unapoimwaga asikuone mtu yoyote.
Yaani mwenyeji kitu chokifanya sijakipenda hata kidogo.
Kuna nini tena mama yangu?
Kwani ulichokifanya hujui?
Nimefanya nini tena mimi?
Yaani wewe umempa barua yule mtoto baada nipe mimi ampeleke dadangu.
Yakobo 6 mstari wa 7. Lakini mimi nilimwambia mtoto yule akikukosa arudi,
Naye kaniambia anakujua wewe. Unakuja unaanza kunilaumu tena mimi.
Sasa umeona mpaka dada amenipiga kwa ajili yako wewe.
Kafanyaje? Kakupiga?
Sasa je, mshoshangaa shangaa nini hapa?
Mama angu we. Mtu mwenye shepu mshumaa hii anaipigaje? Hii inabidi ipigwe na mimi tu na fimbo yangu, fimbo ya Musa, fimbo kipisi, fimbo nene. Eh?
Hebu usitoe akili hapa, sijui unanielewa.
Nimetumwa kazi ya kuweza kutafuta na kujua wapi ilipo noti nyeusi.
Oh. Sawa. Fanya kazi kama ulivyoagizwa. Nadhani utaipata noti nyeusi.
Sawa.
Ina maana Husna bado yuko hai? Imewezekanaje?
Hakuna, hakuna.
Una akili kweli wewe?
Lipo. Nisikia sasa. Cha kufanya hapa. Mimi najua nikikubebaga mgongoni tu huwa una enjoy. Dadako sikakupiga. Twende nyumbani pale leo. Nimeandaa ngaange. Sio unanielewa? Kuna kitoga mbichi na kuna mjongo. Unanielewa mamangu? Kwa hiyo twende tukale. Maana tukisha kula pale, mimi nikila tu tena mara moja, afu nakwambia tunaondoka.
Unakula nini wewe?
Ah, yani si kabla ya kula nakula.
Yaani unataka tena nisababishe mimi matatizo tena kule nyumbani?
Matatizo wewe huwezi kupata. Umeelewa? Matatizo huwezi kupata ukiwa na mimi.
Mkelele huko.
Twende pale. Nitakwambia nitachukua.
Wapi?
Mwanangu, hakuna sababu ya kuhofia. Yule si mtu mbaya. Ni mama yako nipo. Hakikisha nitakulinda binti yangu kadri niwezavyo. Usiogope mwanangu, sawa? Usiogope. Nipo kwa ajili yako.
Kwani na serikali noti imeficha nini? Noti ina maana gani? Noti.
Matei, ndugu yangu, unaonekana una hasira sana. Kuna nini?
Ndiyo, na hasira. Tena na hasira kubwa sana. Na hasira yangu inatokana kwa sababu nimekutana na mtu ambaye alinisaliti katika maisha yangu.
Ni nani huyo?
Unadhani atakuwa nani Sede? Kama sio yule binti. Binti Husna, mtoto wa mama Katikula.
Binti Husna, mtoto wa mama Katikula? Inawezekanaje kuwa hai?
Hata mimi nilishangaa kama wewe ulivyoshangaa. Lakini ninahakikisha awamu hii nitampoteza katika ulimwengu huu. Nitaondoa uhai wake kwa mkono wangu mimi mwenyewe. Sitaki kucheza nikafanya makosa kama niliyofanya kipindi kile.
Matei, sikushauri hilo kwa sababu tuko chini ya undercontrol.
Hapana. Iwe ananisikia, iwe anisikii, lakini kwa awamu hii nitafanya ninavyoweza mimi Sede. Sitaki kufanya makosa. Yule binti aliniharibia maisha yangu. Na mimi awamu hii lazima nimharibie maisha yake. Bila kujali undercontrol wala cha nani. Nitamuua kwa mkono wangu.
Matei, ni vizuri ungepunguza hasira zako. Alafu sikilize ninachoongea mimi, kwa sababu huenda tunavyozungumza yuko hapa anatusikia.
Hapana. Siwezi kurudi nyuma kwenye hili. Nitafanya kile ambacho mimi najisikia bila kujali mtu yeyote yule. Nitamuua binti Husna kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Uchawi umeshamiri kila kona, na wazee mchana, ila usiku vijana walikufa wote wamerudi tena. Kisa noti wote wamefufuana. Oh, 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 noti, noti nyeusi, noti, oh, noti nyeusi.
Si mwacha ndani mimi huyu. Yaani anasubiri tu mimi nitoke na yeye anatoka. Yaani huyu mtoto mimi sijui ananitafuta nini jamani, tunaye jamani, tunaye. Ah! Haki ya Mungu. Mimi nakwambiaje, leo akirudi hapa atanitambua kama mimi ni nani.
Matei, Matei.
Noti, noti nyeusi, noti, oh, noti nyeusi, undercontrol. Ina siri gani noti? Imeficha nini noti? Ina maana gani noti? Mbona siamini ndugu, huyo ndugu yangu mimi, ndugu yo dada yangu mimi.
Mbona siamini mimi, ndugu wa damu wanagomba, ndugu wa damu wanakosana, inapelekea kutaka kuana yote kwa sababu noti nyeusi, noti nyeusi. Nani kaileta? Kwani noti wapi ulipotokea? Umefanya amani imetoweka, watu kama kuku jinsi wanavyokufa ni jibu. Basi naomba fanya haraka, uchawi umeshamiri kila kona.